Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo lolote lisiwe na uhusiano na mazingira, aidha kuyaharibu au kuyalinda. Mheshimiwa Waziri, kazi hii haiwezi kuwa ya kusemwa na mtu mmoja. Inapaswa kuwa ya kusemwa na watu wote serikalini, tena kwa uzito ule ule, kwenye wizara na taasisi, kwenye ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri, haina maana yoyote tukifika mahali tukaamini eti mazingira ni kupanda mti. Siku ya mazingira watu wanaamini tu kwamba ukipanda mti ndio shughuli ya mazingira imeishia hapo. Si kweli. Kupanda mti jambo moja, kuulinda na kuhifadhi mti jambo jingine tena muhimu linalohitaji gharama na muda mwingi zaidi. Nitoe wito kwa watendaji wote wa wizara, tuchukue nafasi hii. Kama kuna wizara ambayo kitengo chake cha mazingira hakijaja hapa, Mheshimiwa Waziri, ni muhimu tujue ni kitengo gani na wizara gani ambayo haikuleta mtu, ili tupate namna ya kuwashauri namna ya kufanya. Sababu haina maana tukija hapa tukasema, tukapiga picha, tukaondoka, halafu hakuna kinachotokea. Nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na wizara yako mmekuwa champion wakubwa wa mazingira. Najua kuna vikwazo mnakutana navyo mahali na mahali. Nataka nikuombe, mimi na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Makamu wa Rais, na kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutakupa kila aina ya support unayohitaji ili sekta hii ya mazingira iwe ajenda ya kudumu kwa Watanzania wote. Ukimkuta mtu anakata mti kwa mfano, uone huyu mtu anatuathiri wote. Ukikuta kuna mtu anachimba mahali ambako hata hawezi kupafukia, uone huyo mtu anatuathiri wote.